Kwa meli iliyokwama na mabaharia 16 kutoka nchi ya Korea, Vietnam na Indonesia tangu Juni mwaka 2021. Kwa mujibu wa mahakama hiyo, pesa hizo zitatumika kwa ajili ya kulipa fedha wanazomdai mmiliki wa meli hiyo. Calvin Kalama na taarifa hiyo.
Huku visa vya mabaharia kukwama kwenye nchi za kigeni ikiwa sio jambo jipya, mabaharia 16 wanaotokea Korea Kusini, Indonesia na Vietnam wamekuwa wakiishi katika meli ya Horakti iliyotia nanga eneo la Liwatoni mjini Mombasa tangu Juni mwaka 2021. Kupitia kapteni wao Siehundo aliwasilisha kesi ya kotini baada ya kudai kutemwa na mwajiri wao na kulazimika kuwategemea wasamaria wema kwa mahitaji muhimu kama chakula, maji na dawa. Mabaharia hao waliondoka Korea mnamo Juni 16 mwaka 2020 na kutia nanga mjini Mombasa kabla mwajiri wao katiza mawasiliano nao. Lakini kwa kukosa kulipwa mishahara kwa miezi kadhaa, walishtaki wenye meli hiyo, ambapo walidai malipo ya mishahara yao pamoja na riba, malipo ya nahodha na gharama ya kuwarudisha nyumbani. Kwa sasa Mahakama Kuu ya Mombasa imeamrisha kwa mabaharia hao wauze meli hiyo ili kugharamia mahitaji yao. Ikumbukwe kuwa mwaka wa 2019 kuanzia Septemba, mabaharia 9 kutoka nchini Syria ambao walikuwa wamekwama katika bandari ya Mombasa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 9 hivi waliondoka humu nchini baada ya wakili wao na ushirikiano wa Mahakama Kuu kuuza meli hiyo. Mnamo Juni 17 mwaka 2002, meli kutoka Indonesia ilipigwa mnada kwa bei ya kutupa kwa kitita cha milioni 12.8. Mabaharia wametoa mwito wa kuja na suluhu ya kudumu italeta nuru kwa visa kama hivi vya mabaharia kuachwa njia panda kwenye nchi za kigeni na waajiri wao. Calvin Kalama, LookUpTV.
Naam, tunafululiza moja.